You get the look iko hapo.
You guy, niko na mafoto zote za hiyo siku.
Look me a sufferer, you guy.
Mpaka raya zangu niliwakalisha chini.
Mm.
Nikwambia, you do you know your father is a freedom fighter? Wacheni niwaoneshe picha za leo.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa CBD.
Mm.
Nikaitiwa majeshi nikasema I'm not coming.
Alafu unajua, Racho, vile tunaweza kuwa tukichocha. I fought for freedom with Dedan.
Alongside.
Yeah, I was there with Dedan. Mtu yako anangoja iko like, so which is pictures? As you can see, there's Dedan Thiong'o here.
That tulikuwa Kimathi Street.
And Iko Nini.
Iko nene.
Iko nini?
Na hii ni episode special ile tumeamua kukupikia juu there's a lot of things happening in the political world hapa Kenya. But before that, wacha tukuremind kuwa Euros ziko Go TV na saizi zimeteka break jo, zinarudi on Friday, na lazima ni take hii opportunity jo ku apologize.
Yeah.
Yeah, cause mi najua nilichukua ka Go TV Plus, you guy, nisha spend 999 shillings, nikaanza kuongea ndesho ni kama ndio naelewa, naambia se Ufaransa inaenda nyumbani, da nikachapwa blow.
Oh, ulikachukulia.
Mm.
Nikasema Uholanzi inaenda nyumbani, pa blow. Nikasema Uturuki inaenda nyumbani, blow. Nikasema England inaenda nimekuwa na predictions zingine mbaya jo.
Aya.
But jo Uturuki jo.
Uturuki you guy nilikwambia hana. You guy, Uturuki inaweza jo.
Okay, I think mm, mm,
Naikumbuka vizuri sana.
Yeah.
World Cup ya 98.
Yeah.
Niliwaona you guy.
Yeah, you guy, hata timu yangu Romania jo ilirudi home haraka.
mm.
Yeah, Romania jo ilishangaa jo, iliambiwa, this is not the time for the Romans.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Yeah, jo. So vile tumekwambia, of course, all the games za Euros ziko kwa Go TV. Uzabaki umechukua Go TV Plus ni 999 shillings only, ama uzachukua haya packages kama Max, Super na Super Plus. Na apart from that, of course, ukichukua hizo packages unapata Go TV stream ile uzabaki umetumia kwa your smart device, si ndio?
Yeah.
So Euros 2024, Euros ziko Go TV. Iko Nini.
Iko nene.
Ekanene.
Na tukianza hii show tunaanza na kitu ile, kuna ile kitu inakuwaga like people are your friends and sometimes you don't want to criticize your friends, and because kuna watu watakuambia like kwa nini hukumpigia simu.
Mm.
So nitakuwa very honest, sijapigia Chipukeezy simu juu ya hii story because first of all I think he was in Rwanda, but I felt like we needed to talk about this. Kuna hii statement moja ile Chipukeezy alibaki amerelease on Wednesday morning, and personally I felt like this was unnecessary and I felt like this was provoking Kenyans, si ndio?
Mm-hmm.
So kwa wasijacheki statement ya Chipukeezy on Wednesday morning, Chipukeezy aliandika, our country is heading in a dangerous direction and we stand to lose a lot if we don't change course. We can't build a nation by tearing it down. It's contradictory to say that we are fighting for the youth while harming their businesses and risking their lives. When young people raised concerns about the finance bill, the president withdrew it. This shows that constructive engagement works. Protests are creating a good platform for chaos and hooliganism, whether it's organic or paid, and it's leading us down a destructive path. I'm willing to be unpopular to speak my truth. Real change comes through proper channels. If you think the country is on the wrong track, get involved, either by running for office or by voting for someone who will represent your views effectively when that time comes. So, niambieni your views about this statement.
First of very provocative. Na imekaa at a time yenye watu, kuna language yenye unafaa utumie, unajua. If there's a section of Kenya ilikuwa inaandamana, like it's just a small group of people.
Yes.
But saa hii ni, hii kitu ni nationwide. Lives have been lost.
Yeah.
Unacheki. Kitu ya kwanza, wewe ni kijana. Where you're almost a Gen Z, si ndio? Is a millennial, si ndio?
Yes.
So wase walikuwa wanafikiria like, unajua pale, ni wale watu waliingizwa na Ruto pale ndio to represent like zile miradi zitakuwa, at least the president atakuwa na ile masikio ya vijana on the ground.
Yeah.
So he's been silent. Ni boys wetu, but amekuwa silent when people needed a voice from within. Unacheki mabeshte wake, na nakumbuka nikisema like Butita alikuwa na receive beating, na I don't think kuna paycheck inakujanga at the end of the month.
Yes.
Hii raya iko kwa iko nditni, you guy. Hii ni raya
Ako ndani.
The official government NC.
iko yeah.
Ako ndani ya haga ya Ruto, you guy, vile inatakikana.
Yes.
Unajua kwanza hiyo ni taktiki ya uoga. Mbona angebonga hivyo saa zile maandamano ilikuwa imeshika?
Yeah.
That's why ndio
Exactly.
Mbona
nashindwa.
Because wase hata ukiangalia comments.
angebonga hivyo kama anasema risking popularity? Si angebonga saa ile maandamano inashika? Ndio aone vile amerisk popularity.
Yeah. Sahi risk. Yeah.
Lakini hiyo ni ufala. Na unajua ukiwa mzae na unatumika na ma politician juu ya mayouth, hiyo inaeleweka kama wewe ni mzee wa church. Lakini kama wewe ni kijana na unatumika na gava kufight vijana na kuna boys wamededi, then unajua mavijana ndio wamemfikisha hapo.
Yeah, Rapture waga romantic na Mike, so acha tumwadjustie.
Hata naona mkono bali.
You guy.
Ila waga romantic saa, endelea.
You guy. So, unajua yeye ni kijana na Gen Z ndio nasema Gen Z na millennials kiasi nusu nusu ndio wamemfikisha hapo juu, au ndio mafans wake.
Yeah. Yeah.
So the fact that wanauliwa na yeye ni mfanyikazi wa serikali, juu sahii abongi kama comedian, anabonga kama mfanyikazi wa serikali.
Yeah.
So yeye ni mfanyikazi wa serikali na mafans wako wanauliwa. Unajua kama si wasanii, you guy, au ni mafans wanauliwa because hao ndio wanaonaga show zetu nini. Hii inaonyesha na ujali wale watu walikufikisha hapo, na si fiti.
Yeah.
Si fiti. Yeye ndio anafaa kuwa mstari wa mbele kukuambia Ruto maboys wamejam, because yeye ni boy. Yeye ndiye anafaa kuambia yeye si kandi, you guy.
Yeah.
Yeye si ndi. Haja ndi, you guy, the last time alikuwa nje kwa barabara hata si kama anaweza kumbuka, you guy. Huyu ni kijana anaelewa lugha ya maboys juu anajua sheng, anajua vile watu wanasema, watu wamejam, and then bado anazidi kudanganya hapo
Although
Kufan the flames.
anajifanyisha ati the country is not heading in the right direction. You guys, tumekuwa tukihead in the wrong direction toka Moi atoke. You guys, unajua tumekuwa tu yani.
See, kuanzia 1963, you guy, like tukue realistic, like our parents, most of us hatujui kitu yote inaitwa wealth. Like a lot of Kenyans wamekam kubelieve that poverty is a part of life.
Yeah.
And that's cause since they were born wamekuwa wakideal na poverty.
Yeah.
Kuna wase wamedeal na poverty for a very short time. Kama kuna raya moja, sijui kama mnaijua, inaitwa Uhuru Muigai. Unajua kina Uhuru Muigai walikuwa na live a very modest life for 2 years.
Uhuru Muigai naijua.
Hii raya ilizaliwa 1961. Wako, pesa ya maziwa iko wapi? Hakuna pesa ya maziwa. You guy, by 1963 raya iko like, hey, we own the country. But for most of us,
Ay, ay, yeah.
Yeah.
like even getting breakfast, like hii ndio kitu moja, like that's why I feel like the statement kutoka kwa Chipukeezy ni insensitive.
Yeah.
Lazima ubaki umejua kitu moja. Sisi tuko lucky. Unajua Ian, Rapture, Mwafrika, we are lucky. We are in a third world country and we have some income.
Yeah.
It might not be what we want, but we have something coming in. Kuna wase saizi vile tunabonga, there's a Kenyan ule amelala njaa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kuna Kenyan ule mtoi amefukuzwa, amekuja home juu hata 100 shillings. You can't come say the country is heading in a wrong direction. Any country that where over 30% of the people are jobless, because I think Kenya hata ni over 50%, si ndio? Over 50% are jobless. That's a dangerous country.
Ah.
The only thing you need to be thankful for, na sisi si Waarabu. Tungekuwa Waarabu kitu kisha change. Waarabu najua inakuwaga iko nene, tunataka change kesho.
Iko nene.
Mwesema tuna 11:30
11:30.
You get.
unajaza State House na makarao, raya bado zinakam. Hiyo ni difference yetu na Waarabu. But since tumekubali hivi, usituprovoke. Hii story ilikuwa imeisha. Wacha nikuambie, gava ilituachia tukashinda last week on Tuesday, si ndio?
Yeah.
Then on Wednesday ikafanya, ikatuambia mlishinda. Thursday we took our first loss. Tuesday we took our biggest loss. Yes, we are there licking our wounds. Alafu ona release statement kai, kwa nini ukui release ile time kalikuwa kamenuka?
You guy ametumwa.
Ile time wasee walikuwa wanaendea Butita, hiyo time ulikuwa umenyamaza.
You guy ametumwa. You guy, sana sana watu kama hawa sana sana unapata raia kama hii imetumwa aone kama hasira bado ziko.
Hii ni kutuprovoke.
Unajua ashakubali kutumika.
Yeah.
Yeye ashakubali kutumika. Ukiona statement kama hiyo amekubali. Juu gava hutumia raia kama hiyo. So gava wakiona hasira yetu imepungua, you guy, wanarudi to the gear ya ile kufungiwa kwa road na zile magari za king'ora, unajua? Ile CS anapiga ana overtake, you guy.
Yeah.
Wakiona tumetulia hasira, you guy, wanarudi hapo. Raia ina overtake tu with impunity, na sasa hiyo kuna ambulance iko nyuma, you guy.
Yeah, 'cause
Ajali.
Yeah.
So I think ametumwa Aone kama bado tuko na hasira. Juu kitu kama 2 weeks ago, you guy, hasira zilikuwa ziko so high mpaka ma MP wengine walikuwa wako magizani kabisa.
Yeah. Although I'm expecting a book, eh?
Juu mtu kama Jalas, post yake ya kwanza I think in 3 weeks ilikuwa Wednesday. You guy. In 3 weeks online.
Yeah.
Because hasira zilikuwa ziko.
Hasira zimekuwa hapo.
Hasira zimekuwa juu sana. So I think sasa wameambiwa wa post waone kama hasira zimepungua.
Yeah.
Unajua Wakenya si tunakuanga na roho ya kusamea, you guy. Si usamea tu, tunawaachia wanaendelea.
But do you also feel like Chipukeezy ni ile statement ya hostage?
Ati aliambua?
Yeah, zile raya zinaambiwanga like we need water, send
Ile alikuwa kwa hostage situation.
Yeah. Ni mtu wangu wa mkono.
burgers, send whatever, because even after this I'm expecting him to release a book, My Balls in the Hands of Ruto.
Ni mtu wa mkono huyo.
You guy, because I think ni ile like he's done so much for this guy, he's just trying to secure nini. On another nini naona.
Yeah.
Yeah. Ni ile ana try kusecure paycheck yake. Because ni ile like miradi zako zote. Because hii ni raya unaona imekuwa accompanied, hata imekuwa na mahomecoming ocha kwao. Ako na miradi zingine ziko pale, and of course maybe anaona zinaenda kunyongwa. But I think the right thing for him to do ni kama anajaribu kujiredeem, kama atajaribu ama anafikiria, ni kuresign to your post.
Eh.
Nacheki. Cause off Chipukeezy si watu wengi hata wanakumbukanga he works for the government. He's a talented guy. He's a good MC. Si ati majob zita. Yeah.
Yeah.
So he can just take I get it.
Hiyo lakini hiyo check ya gava juu guy huwezi acha. 'Cause
You guys wanapenda.
But yeah.
unaweza pata he's the official.
So maybe that's why he did that. Maybe that's why he did that. He did that statement because he's been silent. Na najua doye ni doye.
Lazima ametumwa. Hizi raia waga most of the time, si unajua wanachukuanga maboys wale wako influential. So unajua tu hivi ndio gava operate.
Yeah, najua.
So hao maboys unapeana career yako. Juu sasa kama yeye ikikuja kwa stand up comedy itakuwa ngumu sana achekeshe raia za kawaida. Juu ushawakasirisha. Unajua raia zimejam. Umewakasirisha. Wale watu wamesoma hiyo post wako labda watu wamelose mabro, watu wamelose watu. Unajua kuna watu wamededi. Unajua tunachukulia kitu ni kama mchezo. Na kuna wasee sahii nilikuwa naangalia hata news naona wasee wako mochari because familia hata hazina kakitu. Huyo dem anaitwa Hanifa anajaribu juu chini, unaona?
Yeah.
Kupatiana tudo hapa na pale, lakini hawezi patia wote.
Yes.
So kuna wengi wako. So wale watu for example kama bro yako amededi and then usikie kitu kama hiyo, unajua utakula tu moto na hiyo raya.
Yeah. 'Cause hii nini, unajua hata vile tunasema ati mse ametumwa, Ian, tuiangalie hivi.
Mm-hmm.
The last time that Itumbi posted was 6 days ago, and he was not a real post, he was retweeting. This is Itumbi. Itumbi is paid to post. We kwa nini una post? Shut the fuck up. Like kuna time unakunyamaza. Saizi waso wako na a certain level of anger ile tuko nayo, 'cause yes, we won, but also we didn't win. 'Cause sasa gava imeingiza magoons kwa story yetu.
Yeah.
'Cause hii story ya magoons ni gava. Don't say we are destroying the country. It's literally the government destroying the country.
Yeah.
Umesikia UK kuna super, I think ni Naivas, ilikuwa robbed for 3 hours. 3 hours.
Nilicheki ma video.
Hapa BS. Both, yeah.
Hakuna a single cop. We mwenyewe try kuenda na ka placard ukisema ati oh nini, rudisha ushuru chini, risasi ya kichwa, na hujarob, umeshikilia pepa hivi.
On site. Yes. Mm-hmm.
Then unatuambia sisi ndio tuna destroy country.
Yeah.
Gava ndio na haribu nchi.
Yes, actually, hao ndio wanaharibu nchi.
Tayari si Ichung'wah alikuwa ashasema. Ichung'wah alisema sisi ni watu wa Uber. So sisi wezi. Ushaona mwizi anakuja kuiba na Uber, you guy.
Yeah.
So alishasema sisi ni watu wa Uber and then anakuja anasema tena tuliiba.
Na KFC.
Unajua nikawa amechanganyikiwa.
Yeah.
Because si yeye mwenyewe ndiye alisema sisi ni watu wa KFC.
Nilikuwa nimesahau hiyo.
Sisi ni watu wa Uber, sisi ni watu wa iPhone, sisi ni watu hatujui kuprotest na tukakubali yenyewe.
Yeah, hatuna haja na ni mababi, yes, ni mapana.
Hata mavideo zilikuwa TikTok, you guy.
Wenyewe.
Si nilikwambia raia zilikuwa zina nini na KFC. Zinasema mimi nimechukulia yangu naenda kuprotest.
Yeah. Si hata mimi na Jemole Mse na Mobek tulipitia KFC.
So
Yeah.
Mlichukulia. So itakuwaje tena tuvunje super? Unaona? Hatuwezi vunja super. So sisi tulivunja super. I'm talking about wale wase walikuwa wameenda kuprotest.
Yeah.
Yeah.
Si hao walivunja super.
Hata ira inaitwa hiyo nisijitoe kwa noma, tulienda nayo jo KFC jo. Tulienda KFC.
Wapi walienda KFC?
Yeah, tulienda KFC.
Yeah, tulikuwa hapo, kuna footage.
Kuna footage. Yeah.
Kuna footage. So
Hiyo statement ilifanya KFC wakapata makastoma wengi sana because mimi nilirisk, you guy. Nakulanga kuku ya kienyeji lakini nilirisk.
ulienda gani?
You guy, kienyeji ni more expensive than KFC, you guy.
You guys see more expensive ongwaro. Inalingana. Kama ni tao ni sawa. Hiyo KFC inakuanga na imewekwa unga ngano ama nini imefurafura juu. Na nilichukulia hiyo you guy. Ka steak.
Yeah.
Nikamwambia I'm going for the protest you guy.
Yeah.
Na wakanipatia. So sioni vile unaweza sema watu wamekuja na Uber wanavunja super. It makes sense.
It's true. Yeah.
Kusichuko ulicheki ile footage, kuna footage ilitoka kwa ile njia jo pale ile place mlingoja last time kabla mwingie tao hapo karibu na Integrity. Cheki wase walikuwa wanatoanishwa jo, watu walikuwa wanapigishwa nduru hapo jo.
Nilicheki.
Yeah, jo mi namwambia raya jo, mi niite babi jo, lakini mi unipate on the streets just walking anyhow, itakuwa ngumu jo, itabidi unitoe kwa ndae. Mi nakwaga hivo jo, nitoe kwa ndae, niko like kuna iko nini for the next hey, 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 hey.
Yeah.
You guy, hakuna vile unanipata. But sasa so that's specific advice to anaitwa nani,
Yeah.
Chipu.
Chipukeezy. Tafadhali time umeshiba nyamaza, time unakula nyamaza, sindio?
Yeah.
Funga mdomo ukikula.
Funga mdomo.
So kuna hiyo story, but kuna raya moja pia lazima ni mshout out cause nilifeel kama alipata a lot of stray bullets and that's Butita. Mi ukiniuliza, Kenyans were unfair to Butita. Tuliishiaga hiyo trip ya majuu, but it was unfair on him. But still kama kuna on goal moja ili happen ni ama boy wa Butita ameandika job, like his staff members for SPM bars to cover
Fake leaders.
ile fake leaders wa Gen Z.
Wa Gen Z, yeah.
That was wrong. And this is hii hata siwezi blame Butita, I have to blame the staff members themselves. Like you have to know when it's, ukiona kifala kimetokea pale, I'm the leader of Gen Z, wewe ishia place naitwa Kajitombe.
Sasa wanaka government press, eh?
Yeah. If you're the leader of Gen Z, ingia Twitter na TikTok, go live, release your statement.
Wanaka enda live uambie vijana and then tujue nani anakufollow, and then bado pia alipiga blanda ingine akaonekana kwa round table na Ruto.
Yeah.
Kuna picha zilileak. Akaonekana kwa round table akajitetea akasema tuliitwa kama media. But ukishajua mtu kaa Ruto raia zimdai. You gonna jua ni public enemy number 1.
But pia hawezi kataa hivi.
You guy jo unakaa pale na Ruto you guy. You guy ile inaweza toka 2027 jo. Career.
Mi sikudanganyi. Mi raya za kawaida naziambiaga, sikizeni kutoka kwa Mwafrika iko nene. Ruto akiniita naenda, that's number one. Akinipatia pesa, sikia, akinipatia pesa ile naenda kuweka, cheki, niko na mtoi money market, naeka hiyo pesa.
Hauta reject.
2027 kurangu bado hapati, lakini nitaenda hapo. Why? He's the president of the Republic of Kenya. You have to show him a certain level of respect. Hii ni shit ingine wase wanasema hapa, ile wanamkosea heshima, like hata siwezi enda, siwezi nini. You can go, like si aliinvite akina nani, Linus Kaikai, akina Linus. Akina Linus waliishia. Did that change anything? As long as you keep your character and what you believe in. Because mi nikienda, if he asked me for an interview, we'll have the interview. Na kwa interview nitakuuliza vitu kadhaa. Nitakuuliza like, hey, wase, msaki wa around wewe, iko na license to kill. Why? Didmus Barasa shot someone? He's still an MP under your government. Kagombe killed another person. He's still an MP under your government. I'm going to ask you these questions. So itafika level tutashindwa, should this actually air? Because hao watu waliitawa digital, no disrespect, but aliita watoi. You need to call people who understand. Yes, it's digital, but you're targeting adults.
Yeah.
We need to ask the hard questions. Tuna need kuuliza juu ya fertilizer.
Yeah, yeah.
Which is more important, the court of public opinion ama the court of, unajua, because the public has to have trust in your government.
Yeah.
This is the only trust konayo na hii government ni ile trust condom maybe nani ule minister aliingia nayo when he went into the wrong bed. Like there's nothing else.
Unaona mpaka raya zile zinakuanga down tao, watu kama machoko you guy hawaamini raya, na ndio uone choko shamekukosea imani you guy, uko chini, uko chini kabisa.
Yeah.
Because raya saizi uko tawa huyu jamani fara wakivuta tu gamu huko hivyo.
Raya homeless.
Raya homeless because au unajua wanaishi tao na walijionea. Unajua si nikwambia machoko wanajuanga danger mbaya.
Yeah.
By the way, kwangi nini?
Kwa mahooligan huwezi wacheki. You guys mahooligan wakianza kuingia, you guys raya hujitoa because unajua makarao wa target.
Kwangi victims.
Makarao wa target wanawa arrest you guy. Raya ilikuwa inavuta gum you guy, imeshikwa imevunja supermarket. Iko hapo like hiyo ni nyumba yangu. Naishi nje ya hiyo supermarket bwana. So wote walihepa. Wengi walikuwa wamehepa, wameenda area za Kinarobo huko Ziwa Kariakoo. Wameenda huko. So ukiona mpaka watu wa chini kabisa, watu wa mkoko wanakudharau
Yeah.
Yeah.
na wewe ni president, Jua imani manze imepotea.
Imani.
Imani imepotea kabisa. Na watu pia middle class pia hawataki story yako. Na sasa nikiangalia pia raya za Ocha, raya za Ocha mo pia naona pia siku hizi ni kama hazitaki Ruto because unajua hao ndio masapota wake wale number one, unajua wale unaweza sema
Raya misinformed.
Lakini unajua your guy jo.
wale number one fans.
Lakini jo kitu moja ile nashindwa jo. Mlicheki jo post ya Moka, ni Moka wa Ruto, ni Moka wa Ruto ama? Nini?
Moka.
Moka wa Ruto. Mlicheki jo.
Sikucheki.
Jo, sikia jo alipost video ya Ruto akitembea.
Oh, niliona jo.
You guys jo ni kama love song.
You guy niliona jo.
Eh?
Hiyo niliona.
Ian, unajua ni zile gani?
You still got it.
Eh? Hii usicheki the same video alafu I will cross the ocean for you. I will be there for you.
You guy,
Hii raya jo every time tunatry kuona at least iko masculine, ina do the most bitch shit.
You guy angalia time.
Utaekaje jo?
You guy angalia time.
This the only post ira imepost since ile time ingine. Unajua? So hiyo ndio post alipost, alafu sasa tukamuenjoy, alafu sasa ndio akapost ingine ya Mutahi Ngunyi ya Ruto rejected the finance bill. Fact, what more do you ask of a constitutionally elected president? The will of the people prevailed. Dear Riggy G, your chocolate soldiers will be melted by the sun on the streets before they meet KDF. So hizi raya zinaenjoy ati Gachagua ndiye amenini. Gachagua anaweza kuwa na beef na Ruto, but the protests were not about Gachagua.
Yeah.
Fuck Gachagua.
Wamejaribu kumuingiza kabisa.
Yeah. You guy, wewe unajali juu ya Gachagua?
Nimeona mapost mingi sana. Aish.
Gachagua akuwe DP, asikuwe DP, inaku affect?
Z, Z, Z. Z, Z. I actually don't know shida yake ni gani. And before protest alisema anaitwa villager. Oh yes, we know. Anaitwa villager na dress vibaya.
Yeah.
Na hajasoma. Hizo tu.
So si hatujali juu ya Gachagua.
Like, si hatujali as far
Ukiwa kwa streets ulikuwa hapo juu ya Gachagua?
Ah.
Z.
Ulilipwa?
Hakuna mtu anajali juu ya hiyo raya.
Mtu alikulipa?
Z you get.
Wewe ulilipwa?
Hakuna mtu anajali juu ya hiyo raya.
Actually we spent more.
Hata watu wa mlima hawajali. You guy, watu wa mlima, watu wake damu hawajali hata kidogo.
You guy, hii ya Gachagua ni vile nani Uhuru aliambia Obama about the same sex marriage. It's an issue. It's an issue. Okay, ni crisis yenu baadaye, but hiyo watasolve 2027.
Hiyo wanakuja kusolve saa hii. Unaona vile protest zimeisha? Sasa ndio ita play out. Wewe ngoja tu. Sasa hiyo beef yao sasa ndio itaanza ku play out. Lakini nikipiga hiyo story ya Ichung'wah, you guy, unajua alipost hiyo post saa ngapi? Akienda kulala. You guy, kitu kama saa 5:30, saa 6 usiku. So raia zikamwambia unafikiria mwanaume. Niliona comment ya kwanza ni unaweza post mwanaume mwenzako ukienda kulala, eh?
Nilicheck hiyo comment ya unaweza mpost jo.
Eh, jo. Ilikuwa usiku jo.
Oh, sasa ndio ubaya ya Twitter jo iandikagi time. I think
Eh?
So ana behave.
azi iliandika jo.
Eh.
You guy ana behave kama Ichung'wah, you guy.
Haikuwa saa 7, haikuwa nini saa 5.
Eh? Ilikuwa saa ngapi?
Kwa saa 7 usiku jo.
Sasa jo ndio raia ikamwambia.
Ian jo saa 7 usiku.
Yeah.
Unajua saa 7 usiku raia kaa sisi tunakuwaga nini? Ian, kaa bibi hayuko inakuwa umekavuruta alafu unacheza nako. Ila haiko na du nini jo?
Si ndio maana niliona post ya kwanza nikaangalia time nikaona yenyewe amempost usiku.
You guy. Masaa za Kanyari.
Wasi wakamuuliza unafikiria Ruto saa hii?
Hey, masaa za Kanyari.
You guy, kuna raya
Unafikiria Ruto saa hii saa ile tumelala?
Unajua zile
cheki,
Eh?
text.
kuna raya iliandika work so hard that your kids don't have to praise a failing government at 1 a.m. You guy jo. Saa 7 usiku jo.
Hiyo ndio kitu ya kwanza nilinotice na hiyo post.
Unajua zile
Ilikuwa usiku kabisa.
Alafu
text ziwenda around that time ni still thinking about you. Did you get home safe?
Alafu unajua ilikuwa siku gani?
Eh?
Ni after ile nini?
Hmm?
Ile interview vile ilienda vibaya.
Oh, you guys.
Rapture, take. I'm also going to have sleepless nights. Yeah? I'll just sleep thinking about you.
Oh, yeah. Babe, are you
Unajua
Ila yani nini
okay? Are you
you guys, the
jo?
okay, babe?
funny thing, unaona hiyo jina yake?
Yani?
Mpaka kuna raia ilimwandikia posting another man's video at 1 a.m.
Eh? Eh.
is Diddy. No Diddy, man. You guys hata Diddy you go, no, that's not me.
I hate
I was secret since
Eh.
that.
1996.
You guys unajua mpaka demu nakatia saa 7 usiku utaona aibu.
Si
Utamtext kesho asubuhi. Ama kitu kaa saa 4 hivi.
Wow.
Unajua jina you guy.
You guys, mimi sikuwa najua jo. Sasa ndo na check hizi comments zote ziko hapa.
Eh.
Ni raya ziko hivyo jo. Like buda jo, una post saa 7 usiku jo.
Eh. Watu walishtuka.
You guy, unajua ukitoa apostrophe kwa jina yake ina change meaning. You guy ni Ichung'wah.
Si ndio jo?
Ukitoa tu ni Ichung'wah.
Ishongo ai.
At this right jo nikachungwa jo.
Eh?
You guy.
Nikatangerine.
Eh. Eh. The first thing watu wali notice ni hiyo Fikiria mwanaume hiyo time.
Kasandara.
Yeah.
Fikiria mwanaume hiyo time haikai poa.
Hii raha jo ni kama inatumiaga jo president anaandikia XOXO president. No, dude, no. Don't do that.
Na kama anatuma hii kwa social media, then lazima akuwe alikuwa amemtumia text.
Eh? Before.
Zile za Ruto, Ruto, I'm sorry for Linus.
Hii raya jo ni nini jo?
You guy lazima akuwe alituma hizo. Let me post on
I think Ruto atamwambia, "Do not post me again."
Alafu higa kuna raya ziko na za ovyo. Kuna raya ilimuuliza pia wewe Ruto amekuibia usingizi. Oh shit, damn.
You guy uko umenotice time?
Sikuwa nimenotice time.
The first thing,
Wewe unajua, we at least umesema saa 5 you guy. You guy ilikuwa 1:08 AM jo.
Masaa ni ya kufungua roho. Masaa ni ya kufungua roho.
Saa ile mbaya.
1:08 AM. You guy 1:08 AM. Me the only person nafikiria juu ya 1:08 AM ni wife. Na time nafikiria wife, you guy niko Pornhub, you guy. Niko like uko mbali na mimi.
Ni 108 tabs, eh?
Yeah.
Alafu unajua you guy, alafu unajua you guy, ukiwa na mama mmelala maybe kwa bed.
Yeah, 108 tabs you guy. Unacheza nini?
And then aona unabonga na mwanaume mwingine hiyo time. Unajua niko unamkosea heshima. Unajua niko unakosea mama heshima. Because atakuuliza, "Babe, who are you talking to?" "I don't worry, babe. We just chatting with Ruto." Wife atakuwa like, aje. Na si unaweza na State House kesho ngware. Umwambie hizi vitu. Si lazima uweke usiku.
You guy jo, hii ni sad. This is sad jo. But tukiendelea na story, of course, the protest zili happen last week. Last week Tuesday zilikuwa iconic to say the least.
Yeah.
So one of the things that will happen ilitushtua sana jo, ni kale ka wheelbarrow jo kako Kericho kaliangushwa jo. Unajua kalirudishwa leo jo.
Yeah, kamerudishwa, kamekuwa re-erected.
Kamerudishwa jo, kalikuwa
Nimeona raya fulani ikinini.
As we wait for the erections.
Nimeona raya fulani inasema ni raya zimelipwa.
Okay.
Imepiga mpaka picha mahali walipatiwa do. Hiyo ya Kericho hiyo. Do inaanza kumwagwa you guy. Wale watu wana benefit you guy ni goons. Inafaa niingie gitare you guy.
Yeah.
Najua ndajengwa za macho.
'Cause hata hizi raya zilienda hii ya Kericho, uko sure zililipwa. Ile unajua kuipull down ilikuwa like for free. Hizi raya zimekarudisha jo, zililipwa jo.
Yeah.
Alafu unajua naona nikaa kametobolewa jo. So ukiwa hapo hata kaezi kuprotect from but ako kamerudishwa. So imekuwa interesting sana 'cause tumekuwa in this political vibe.
Yeah.
Niliona chikiase wote wale wamekuja kuonaka ka wheelbarrow kakirudishwa. Of course, wako nini. But apart from that, of course, another thing that happened was anaitwa Nakhumicha.
Na kumincha.
Yeah, alibaki amerelease statement, na kwa hii statement alitry kuongea vitu zingine zile haziko. So alikuwa anasema vile ati watu wote walikuwa injured during the protest hawajakuwa akilipa.
Hawajakuwa wakilipa nini public hospitals.
Yes, ati wamekuwa released, blah blah blah.
Yeah.
Na huu mother, unajua, first of all paper zake zinakuwaga questionable, yes? Alafu you release a statement like this while unajua, so alikuwa ameandika, "My attention has been drawn to the efforts by some individuals to raise funds from the public to pay hospital bills for persons injured during the demonstrations. Out of the 294 casualties attended to in our referral hospitals, 235 have been treated for various degrees of injuries and discharged, and none has been asked for payment. 58 are still admitted, with one in ICU and 3 waiting for theater. We wish them quick recovery." Watu wakaambia we kwenda huko. Like we kwenda huko.
Hizo namba hata zinakaa ni za guesswork because mimi nilikuwa nafuata namba za Hanifa.
Yeah.
Namba za Hanifa ziko opposite za hizo.
Like Hanifa amekuwa akilipa directly to the hospital.
Yeah.
Like Kenyatta Hospital imekuwa ikichukua do. So majuzi ndio I think akina Boni walizusha wakasema pia Kenyatta Hosi kuna kitu inaitwa the disaster fund kit, ile for people who don't have payment. Alafu they used part of it, but most of the people wamelipiwa. Macheki.
Okay.
Alafu lazima nichukue hiyo opportunity jo kushout out boy wetu. Na kule boy niliuliza juu yake, kunaitwa Dido, alikuwa na
Yeah.
No, yeah.
miss last week. Moja alipatikana, but alitandikwa na rubber bullet mdomo, kapasua meno zote, alafu ikamwachana ni ka lipi imepasuka hivi.
Joe. Damn.
So bado walikuwa wanafuatilia story za kuona kaa kina hii story inafikia kina Hanifa wabaki wamemshughulikia.
Oh, wamsaidie.
But una Nakhumicha, like you're there, you don't even deserve the position.
Yeah.
You're not qualified enough. Alafu unaongea kitu kama hii, unafanya watu wanakasirika. Like you're not qualified, just
Wameanza kujamisha watu.
So sahi hata ni jealousy sasa, si ati ni
nyamaza.
Hanifa anafanya job big kuliko ministry mzima, na wewe uko hapo
anything official.
Yeah.
unapiga statement ya kifala because huo dem Just imagine wale watu wameumia kwa hizi protest wenye ameweza kusaidia akiwa solo.
Yeah. Cause it's
You guy unajua ni kama ako solo. Nilikuwa nacheki ni kama yeye ndiye anafanya hizo vitu tu akiwa solo, mahesabu, manini, akwambia raia zichange, kutoa do. Na ministry mzima you guy inashindwa kufanya kitu kama hiyo. Unajua hiyo ni aibu.
Yeah.
Hiyo ni aibu.
Kwanza ile kitu ina contradict ni unajua hosi chezangi na records. Kama imeadmit raya 25 the first hour ni 25. Kama ni raya so ziko na injuries, kama wenye wamesuccumb to injuries, wana report. Cheki, kuna clear records cause unajua kujaribu kutampa na hiyo itawanukia baadaye. So I'm sure hiyo namba ya Nakhumicha ametaja hizo ni namba zenye amecook up just to sound like the ministry is doing something.
Yeah.
Uni dem not even about these protests. Si tulijua Hanifa through floods. Unacheki?
Hanifa amekuwa akifanya tu job zake.
Na floods actually zilikuwa na madhara mob kushinda of course hizi protest. Na she came, yeye alikam peke yake akasema yeye alikuwa anafuatilia raya mpaka missing persons. Huyu amepatikana na umse, our families walipoteza this and this and this and this. Ile pesa nimereceive ni na hii yenye. So si kitu anajaribu kupata nini popularity nayo ni humanitarian side. Na unajua haikuangi blessed na everyone. Nacheki.
Yeah.
Mimi naweza tweet about me of course through my humanitarian side naweza sema wacha ni tweet 3-4 things about this, But ina taking a special person to walk those streets, Find those people, take care of those people.
Yeah.
Nacheki. So kusema kujaribu kukaunta msee kaa huyo unapatanga sasa backlashes on your side.
Nakhumicha anachoma sana.
Unakaanga tu fala.
Alafu nikaa wivu pia.
Yeah. No, actually for what she could have done ni kusema like I recognize the work by one humanitarian, Hanifa, na ile work amefanya na as a ministry hatukuwa tumefanya hivi, of which it's okay because it's not something yenye ati walikuwa tumezoea hiyo ministry kuchoma.
Yes.
So we are going to in the spirit of nini na nini, hata wafanya nini na yeye a joint press brief.
Lakini unajua the reason why pia anazusha because gava pia anajaribu kuficha the number of
Yeah.
Yeah, casualties.
victims, casualty, na udem vile anaenda ata reveal kila mtu mwenye aliumia.
Yeah, of casualties, yes.
Because gava, sinakumbuka hata kwa hiyo interview ya Ruto akisema 19 and then I think ni Joe Ageyo ama nani akamcorrect z ni 20, yeah.
Yeah.
Gava ujaribu tu kupunguza hizo numbers. Unaweza pata watu so wameumia and then nasema watu kaa 20. So udem vile anaendelea ata expose kila mtu mwenye aliumia kwa hizi protest. Na unaweza pata ni watu wengi. So gava I think inataka kumharibia jina because hawataki hizo namba zijulikane. Juu ni raia kibao. Juu kuna hata wale walijipeleka hosi wenyewe, wale waliumia wakaenda home.
Yeah.
Yeah.
'Cause pia kitu ingine ile nafikiria na hii ni kitu inaenda kuwa like a request kwa hizi makampuni, 'cause nimedigress, wacha ni digress kidogo.
Okay.
Vile tumebonga juu ya gava, tumebonga juu ya vile kumekuwa na state sponsored goons, eh?
Yeah.
So if you are a company like Carrefour, if you are a company like Quickmart, it's time to invest in automatic doors, Ian.
Zile za.
So this is what happens. Kukiwa na chaos, mkishaingia huko kama goons, tunafunga. Tunafunga design hamwezi toka huko ndani mpaka kucalm down. Makarau tukuje tuone kata achilia magoons waende. 'Cause unajua hiyo, yes, unajua kukifungwa itakuwa, buda jo, mlango zimefungwa jo, zote toka hapa hapa. Unajua sasa mna panic, hautaiba kitu yote.
Yeah.
Yuko utakuwa pale jo umetetni. Kwa sasa the person who sponsored you is not coming to save you. Now it's you versus the law. So kunafaa kuwa na hivyo. Sijui kama mshaonaga kuna kuwaga na video kaa hiyo jo, ka black American fulani jo ingia ka place ingine jo. Kako iko nene jo. Yeah.
Nishaona hiyo video.
Alafu button inafinywa.
Wamadha, zi inakuwaga wamadha fulani jo, wanaka wahini wa Asian au toka tu nje wanafunga mlango.
Wanafunga mlango.
Jo raia inabaki kule ndani ikipanic.
Yuko like, come on.
Alafu yuko na gun. Try kuimagine una gun. You can jo mtapanic usotokoje buda jo, tukiharibu vitu tunaenda kupatikana, acha tutulie. Mheshimiwa, sasa hiyo time sasa mnaangalia ni namba ngapi zilitoka zikiendea ira ya moja.
Yuko like, tuko hapa quick mart and life seems to be coming at us quick.
Yeah. Tuko hapa Quickmart. Yes. Unajua hizi vitu hazikuagi nini? Hazikuagi. So kuna hiyo?
Lakini kama wako sponsored.
Yeah.
Kuna hiyo? Alafu the number 2 tactic ile wanafaa kufanya ni kukiwa na chaos na mko na place kaa hiyo, mwageni mafuta.
Okay, no, yeah. It's salad ya kupika.
Mafuta ya nini? Mafuta hii ya kupika kina Elianto. Ukae kuna place watu wanaenda. Ukae hiyo mafuta hauwezi tembea kwa hiyo mafuta.
Unless utafute nini ni kuchapa, utapatikana hapo ukicrawl.
Ni ese ndio alifanya hivyo, eh.
Yeah, unapatikana hapo ukicrawl na kuchukua video, ingia lori lori lori, because we have to think of ways.
Yeah. Like
But sasa kabla nipoteze hii train of thought, na mkumbuke train of thought zenyu ziandikeni pale, sikuwa nataka kusahau zangu. Hanifa for women rep 2027. So far tumekuwa na ka women rep ka Nairobi, ka socialite, unajuanga Muthoni. Muthoni ni ka socialite jo.
Muthoni kauchoma jo.
Yeah.
Alafu pia ako pia kuna vile pia kalikuwa kana diss Hanifa sometime.
Yeah. Oh, si 'cause Hanifa na dujomop kumshinda jo.
Kalikuwa kana mdiss mbaya.
Usikia hata kuna time kalisema, "I'm voting for this bill because I love the president." Who gives a fuck who you love? We kwenda huko wewe unaleta love kwa politics.
Adopt some sense, eh?
Unaleta love aje jo.
Adopt some sense jo. You guy Muthoni jo, lakini bado Muthoni in another life no lenga, sindio?
Hauna dhoni.
In another life nalenga.
Unasema una dhoni.
Hakuna dhoni jo, you guy, sindio?
Ay, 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 ay.
Hoja kana kwa ka 59 kameiva bado for 59.
Eh.
You guy kanachanganya mabuda kwa siasa wale wako 70.
Yeah. Yes, mi naweza kuwapo tu na I know, take it. Yeah. Rapture, I know I came 15 years afterwards.
Eh?
I can still jo. So but Muthoni kakona za ovyo, although I think hiyo iko na two terms maximum, sindio?
Ay, ay, ay. Yeah.
Ah, women rep.
Women rep ama yeah.
Huh. Are those
Kana kwa kakijidanganya kanaweza kuwa ka governor jo.
These are first time, si ndio?
ODM wasithubutu.
Akawezi, lakini kitu yenye katadu kataenda ocha. Kataenda another town. Hivyo ndio atadu.
Kakwende jo huko jo.
Kakwenda. But tukiingia hiyo story ya protest, mi nilikuwa naona idea yangu ni protest zingine next, wase wa business, especially CBD, wakuwe involved kwa protest. Because unaona the same way Hanifa anafanya story ya hosi, tunaweza raise do ya security.
Yeah.
Tunaweza raise do ya security.
Oh, okay.
At least sisi wenyewe tuchunge, because hakuna karao wanaweza chunga. Unajua karao wako chini ya gava. Na kama gava inataka kuloot, unajua itatoa makarao, itawaambia hauwezi. For example kama Tom Mboya Street ama Ronald Ngala, mahali kulivunjwa kabisa, tunaweza kuwa na security hiyo area.
Yeah.
Unajua kuna kampuni mob za security. Wanaweza hire security because ndio na Wakenya wako fit.
You can tukaunta hiyo yako.
Wakenya wanatoa do.
You get maochi watatandikwa jo.
Tukaunta hiyo yako, you guy. Raya za Tom Mboya, was it yesterday? Walisema zile kaa Jay-Z. We police ourselves. You
Mm.
Lakini inaweza kuwa better wase wakiorganize security, ndio at least pia hao wajue protesters wali protect biashara zao.
guy licheki na marungu. Yeah, of course wakikuwa na
So anything ikihappen watajua hii si protesters, hata nini happen.
But hiyo inafaa kuwa, unajua you can hire a cop for 2 million to, yani for 2000 shillings I think, sindio?
Yeah.
For a certain period. So ni hivo. Luthuli tunahitaji makarao
Yeah.
Makarao wangapi ya?
wangapi kusimama kwa hizi places? Let's hire the cops. Do you know the first thing ita happen?
Wacha tu
IG atakataa, 'cause anajuaga it's the police that wananid kukoskia, so hata
Yeah. Actually,
Atakataa.
kubali makarao akuwe hapo.
tukitoka tao last ile time watu waliingia parliament, we exited through Kirinyaga Road. Tuko pale at the end, mwisho sasa, from ni kama umetoka hii side za Koja, the end. Tulicheki raya zikiloot. Nakumbuka? Yeah, zilikuwa zina loot, cho, zilikuwa zinang'oa machuma manini manini.
Yeah.
And cheki hizo area, River Road, Kirinyaga, Luthuli, hiyo ni area yenye you make a lot of money in an hour. So pia wanafaa wafikirie, 'cause unajua sasa akilose wao wenyewe ndio wana count losses sahi. Unacheki? 'Cause pale kwa nini hizo demonstrations niko sure hata wase wa insurance unajua wanakuanga motherfuckers. Watasema serikali, and it's all known, ni protesters walifanya hivi. Simple, unacheki? So I think they should vile unasema. They should
Yeah, but
Security nafa
wanafaa find cops.
because mi najua kulingana na protest. Demo zile mingi mi nimeenda za Githare, because mi nimeenda tangu era ya Uhunye, you guys.
Yeah.
Zile zilikuwa za mi nimeenda tangu era ya Raila. Mi nilikuwa mpaka ya Rao ya 1997, you guy. Nikiwa ka young youth, you guy.
Yeah, kwa 17.
Nilikuwa ka Gen Z, you guy.
Yeah.
Nilikuwa ka Gen Z.
Ilikuwa Gen X, lakini ilikuwa tumeingia sasa, ndio tulikuwa tumeingia.
Kwa Gen X, yeah.
Vile zinakuanga watu wanasemanga hakuna mtu atatoka kwa hii group aibe. That's why wase hutembea pamo. That's why hata Rao wanasemanga tukae tukiwa group mo so that tujue raia inatoka. So unapata zile raia zilikuwa zinaiba, you guy, zina discipline hapo na mob justice. Hakukuwa na kucheka.
Yeah.
Raia unapata mlikuwa mnaenda hivi and then wewe umebranch kwa duka ya msee. You guy, raia zinaacha kuprotest jo.
Lakini vile pia nini vile ukisema hivyo, kabla nisahau hii story, tactic ya mafuta It cannot only be used kwa supermarket.
Eh.
Kama uko na shop ya simu na hawa mafala, funga nini alafu mwaga mafuta mob kabisa hapo mbele ya mlango.
Eh. Eh.
Hizi raya zitaweza kupita hapo.
Eh.
Mafuta you guy waga tricky jo.
Eh.
Raya South Africa ziko zina crawl jo.
Eh.
Mfue tu ameshindwa jo kuto. You guy huwezi tembea.
Eh.
Unadunda, inabidi ucrawl hivi
Eh.
Raya
jo.
Mm.
zinajidefry.
Yeah.
Mm. Ah.
Alafu unajua time uko na haraka.
Ah.
So ukiona raya moja alafu kuna zile raya
Yeah.
Mm.
ugonga chini.
Mm.
Kuzuia kujaga pale ujaona pa unachapa kichwa hapo.
Mm, unapiga chini. Mm. Mm.
Alafu so kabla hizi raya zifikirie, so unajua kila mtu anataka kuiba haraka na atoke.
Mm. Mm. Mm.
So the fact huwezi iba haraka na itoke inakuwa si worth it. You look for a different place.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo hivyo. So hizo ndio kitu wase.
Ah, mafuta kwa hivyo pia bado ni poa.
Yeah,
Yeah, so mafuta ya kupika tu.
Lakini tuna need kuprotect our ma businessmen, you guy, because unajua ma businessmen niche kama kwa TV jo, I think ilikuwa Ronald Ngala.
mafuta ni self defense, yes.
Guy, kuna madha fulani alikuwa anahojiwa, I think ni leo kwa TV. Guy, kila kitu imeenda. Shop ya viatu, kila kitu imeenda, you guy.
Ni gava jo.
Na zilikuwa targeted na magoons. Walikuwa ni kama wametarget hizo mashop sababu wanajua tukiiba tu vizuri hawa wanabiashara watalia and then protest zitaisha.
Zitaisha.
Mm.
Mm-hmm. Okay.
'Cause Ian jo, kuna kitu Ian uliniambia last week.
Yeah.
Tuko na hii raya tao, kanionyesha magari jo, kaniambia cheki magari.
Mm. Mm. Mm.
Katikati ya protest hazikuwa zinavunjwa.
Mm. Mm.
Yeah.
Talking of goons, ulicheki allegedly wakireceive payments after a long day at work.
Yeah.
Mm.
Na ma politician.
Wakiwa na marungu.
Mm.
Eh.
Raia zikitoka ni ile side ya Alex.
Eh? Eh.
Uko like, okay, au si workers wa City Hall.
Ah.
Unajua tu a protester.
Ulicheki hizo za kutoka,
Manze jo, ilikuwa aibu jo.
Eh?
hizo za kutoka nini? Ziko zinatoka City Hall, si ndio?
Yeah.
Eh.
Na hii raya sina kwamba hii raya haikuwagi on the side of the people.
Mm, mm,
Hata tutaitaja.
mm,
Lakini haikuwagi on the side of the people.
And then hizo raya ni kama hawakuwa, you guys unajua ni kama walilala City Hall.
Mm.
Eh. Hawakukuja na protesters.
Mm.
mm,
Ni kama walikuja very early in the morning ama walikuja usiku.
mm,
Mm.
So sasa ile tau kulijaa wakaanza
Mm.
mm,
kutoka wakiingia sasa kwa raya, unaona?
mm.
Wakaanza kutoka. That's why ilikuwa ngumu sana kupata video zao wakiingi, but wakitoka ziko.
Mpaka saizi. Mm. Yeah, alafu alikuwa lucky sana kukuwa na msee na
Eh.
Walikuwa wamesha occupy, eh?
Mm?
ki Samsung S24.
Eh.
Ukiwa unachapa 100x, napata sura ya raya ikiwa clear mbaya.
Mm. Mm.
Mm, mm.
Kusuna need kujua hizi raya.
Yeah.
Alafu ziulize, who's your master?
Yeah.
You guy hawezi sema.
Unajua no honor amongst thieves. No honor amongst thieves.
You guy, hao wasee wanaenda ku you guy wanaenda kuuliwa.
Watasema jo.
Unaona wasee wote wenye walifanyia hiyo kitu?
Mm.
Si unajua ni madingo.
Mm.
Sasa ile kitu waga ina happen, wakishatumiwa sasa makarau wakuta. Unajua wanaweza waua with impunity sababu ni waizi.
Mm. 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 Mm.
Unasikia huyu alikuwa anatafutwa for this robbery, ameangushwa. Hizo raya zote nimeona kwa gazeti zitashutiwa zidedi zote.
Mm.
Hivyo ndio makarau du. Watawamada wote wote wote.
Mm. Mm.
Juu wao wenyewe ndio waliwatoa kwa slums na makarau wanajua hao wasee ni waizi. Unajua kuna mwizi hajulikani Nairobi.
Mm.
Makarau wako na picha zao. Hizo picha zimetoka wapi?
Yeah.
Hizo picha zimetoka wapi? Hizo ziko kwa pepa.
Mm.
Wewe ulikuwa unaweza kuona sura hizo raya.
Mm. Sijui zingine ni
Mm. But kuna list ingine,
Eh.
hazy, yeah.
kuna list ingine ile pia ilitolewa. Mlicheki DCI?
Mm. Mm.
DCI walisema walirelease hizi raya ziliingiaga parliament on Tuesday.
Mm. Yeah.
Mm.
Na you guy, me have not seen any one of them.
Mm.
Me, I don't even know them.
Mm.
Yeah. Have you seen? No.
Mm.
Mm.
Do you? No, no, no. Do you remember this face?
No.
No.
Mm.
Mi hizo raya ziliingia parliament, I'm still insisting ni heroes.
Mm.
Mm.
Hizo raya zilionyesha the political class that this bullshit cannot continue forever.
Mm.
Yeah, so mi hizi raya nilichekikaa kuna huu msee moja alinikatia.
Mm.
Huu msee alikuwa hapo na kamera juu ameichukua hivi akiwa ndani ya ile place.
Mm.
Hiyo si ya kurelease immediately.
Yeah. Ona.
Mm.
Hiyo kaa tu nayo kwa archives, release huko 2027.
Mm, mm.
Mm.
Nacheki.
Mm, mm.
Mm.
So wanatakikana.
Mm.
You guy, msee wote aliingia parliament kwa
Hata mimi for me.
Mm.
unamjua, unaweza snitch.
Ah, zi.
Mm.
Mm.
Sasa iko haja gani?
Mm.
Haina haja, you guy, because kulikuwa na poster imeandikwa Occupy Parliament.
Mm.
Mm.
From the word go, gava ilijua watu wanataka kufika parliament.
Mm.
Hawakusema watu wa change venue. Ulisikia ni kama ule commander anasema watu wa change venue.
Mm-mm.
Alisema protest ziendelee na zikuwe peaceful
You are rooted to the
Mm. Mm.
na watu wa occupy parliament, na kama wangekuwa watu wabaya wangeharibu viti, si
cause. Mm.
Mm.
unajua?
Mm.
Mm.
Hivyo venye kama msee alikuwa anasema, tuko hapa, Ruto hatukuogopi, Ruto must go.
Mm.
Angeharibu vitu, but alikuwa amebambika tu kufika hapo na alikuwa amebambika ku accomplish hiyo Occupy Parliament.
Mm. Mm.
Hiyo tu.
Yeah.
Mm.
Mm.
Okay.
Me, I don't have anything. Of course, naweza sema tu kawe they are heroes. As for me, they stand invited. Walikuwa wameinvitiwa, you guy, na the
Mm.
Mm.
chaos na misconfusion yenye walikos na kiburi yao.
Mm.
So walitumia hiyo kiburi kama invite. So for me, kuanika raya kama hiyo, it will be an injustice
Si fiti.
Yeah.
to them. So It could have been us na hii dude.
Yeah.
First time tulikuwa tunataka kuingia hapo juu.
Yeah, hii raia iko nataka tuishie tu.
You guy
You get the first time.
Iko nataka tuende parliament.
nilikuwa nataka kuenda jo. Nilikuwa nataka kuenda jo. Because unajua nilikuwa nataka kuonyesha na solidarity na hizo raya, and then nilikuwa naona ni kama itakuwa historic moment, you guy. Unajua pia nataka nionyeshe wajukuu wangu, nyinyi mnajua vile nimefanyia hii nchi.
Rapture was disappointing.
You guy.
Sasa unajua shida ni nini? Yeah? Anga vile Rapture amevaa saa hivi. Ila yeye amevaa kama Ruto Simba, ni wale watu wamemzunguka.
Usukuka.
So you guy ukifika pale ni risasi haraka, you guy. You fit, you guy, you fit the profile.
Aka mtu wa mlima.
Eh?
Ako kanini?
Eh.
Alafu hii shati na itrao.
Eh.
You guy. Ukiongeza Sahara hapo chini. Ah, you guy now the look. You get the look iko hapo.
Eh. You guy, niko na mafoto zote za hiyo siku.
Look ni a sufferer, you guy.
Mpaka raya zangu niliwakalisha chini. Nikwambia, you do you know your father is a freedom fighter? Wacheni niwaoneshe picha za leo.
Yeah.
Nilikuwa CBD. Nikaitiwa majeshi nikasema I'm not coming.
Alafu unajua, Racha, vile tunaweza kuwa tukichocha.
Eh.
I fought for freedom with Dedan.
Alongside.
Yeah, I was there with Dedan. Mtu yako anangoja iko like, so which is pictures? As you can see there is Dedan Thiong'o here.
But tulikuwa Kimathi Street.
Eh, tulikuwa na nini? Eh.
Ah, you guy, nilikuwa naenda sababu ya the kids, you guy. Mpaka nakumbuka Richard Pryor akiniambia, "Baba, ulipigwa na tear gas." Nikasema nilikunywa tear gas nne. Nikasimama nikasema, "No, let my country go." You guy, mtu yako, you guy, mtu yako enda chuo akijua baba is a freedom fighter.
You get, where's the country going, you guys? But imekuwa nini kitu inanibamba ni so on Tuesday, the same day kulikuwa na protest, another story will come out, na the story was ma MP wana plan kuongeza salo zao.
Ay, ay, eh?
So mnaonaje hiyo story?
No, of course every year hujiongeza. Na kwanza inakuanga behind closed doors na nini.
Yeah.
Inakuanga tu away from zile bills zingine wanakuanga kidiscuss. Hii ingine inakuanga ni full attendance, you guy. Inakuanga they speak with one voice. Hakuna ati majority, ati two that na nini. Inakuanga ni committee of the whole house. Hakuna mtu kata. So yes, maybe they were supposed to get your salary increment, eh? But now wanaitumia kujibaptize. You know, the fact that we rejected the bill. Sasa kila mtu unacheki kama akina Jalas. People who are silent, people who are proposing the bill
Yeah.
nini previously, now they are coming out, akina Cheruiyot.
We don't need the money.
Atanasema it is so bad that the country is under sijui what, people don't trust us. How can you accept? How can you accept a salary increment? It's unlawful.
Oh, wanatoa hizo?
Yeah, you can on a jump. Of course, wanajifanya wamejump.
Wako na za ovyo. Wako na za ovyo sana.
In ile situation yenye umeenda place, the fact that you know you're rooted to the cause. Ni kama umeenda status na usikule. Unauliza unakula? Hapana.
Yeah.
Nilikuwa nishakula. Lakini uko na njaa unakafeel.
Yeah.
Unakafeel kwa sahi ule mse.
Hiyo time hata huja kwa mdomo you guy.
Yeah, uko hata nimepitia tu tao. So sahi they would want. They would want. Like 99% of Kenyans. Uwaambia tu unaenda kuongezwa.
Alafu mtu analipwa 1.4 million anaongezwa 14K.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Ah. Of course wanakataa sababu ya hiyo.
So wanaweza kataa salary, wanaweza accuse SRC, but ni ile kujaribu kufanyisha, kujionyesha ni kama they still feel for the people. But I still believe that if they didn't come out na nini, mmoja wao akatae, tuseme opposition, raia za opposition ndio waliwachomea. Hao wengine wange accept, alafu waseme from now on you're not going to accept sijui nini.
Yeah, more increases.
So the fact, yes, so the fact that kuna section of MPs ama senators ama ma CS wenye wali nini walikataa, sana sana watu wa opposition, wakafanya hizi raia zingine zikatae with a pinch of salt. Because kuna raia unaona hii imejaa mauchungu, you guy.
Yeah.
Hii imejaa mauchungu, but just to accept.
Yeah, hao sejo. 'Cause nilichekia hata nani Aaron Cheruiyot vile umesema, he really released statement hivyo like the economy works for those people with proximity to power.
Yeah.
You guys, unajua nikisikia hivyo na mimi ni Sudi nitasema nilikuwa najua uko na wivu wewe, hii ni wivu.
Ay, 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 ay.
Yeah, ila ilibonga juu ya vile the economy works for those proximity to power, and that's the worst thing about hii country yetu.
Ah.
Like if you are Close to power unaendigia hapo ukiwa na property.
Yeah.
While majuzi kuna nini, unajua nani alikuwa na retire, ule president wa prime minister wa Netherlands, eh?
Mm-hmm.
So he's been the prime minister for the last 14 years.
Yeah.
That's how much if you do change watu wajaligi.
Mm.
Ila raya jo ikitoka toka na bike jo, wasee wanaipigia makofi. So kuna mse alishare photo ya entourage ya mse wa Netherlands na entourage ya Ruto. Wacheki. I don't know kama ni Ruto ama one of the Kenya presidents, yes? You guy in Netherlands, ukienda tu hiyo Schiphol Airport, you guy, unajua uko majuu. Ukikuja jo JKIA nakwambiaga ni ngodha imetoboka jo.
The rain starts beating you.
Yeah, alafu unajua ni ngodha imetoboka na ni ya brown. So hujui kama ni uchafu ama ni you guy, iko tu pale juko.
Ni kinyesi more fire.
You guy kukianza kunyesha ukiwa hapo, you guy unawambia tu ndege yangu inakuja saa ngapi?
Iko tu pale. Yeah.
Because utaingia kwa ndege na maji.
Yeah, jo, nilikuwa umenyeshewa.
Nishaona video za Larry. Nishaona video za Larry. Just imagine you guy 8 hour flight, you guy kama umenyeshewa juu ndani.
Alafu uko juu ni cold.
Unajua ni aibu.
You guy uko juu ni cold.
Ni cold hiyo design.
Yeah.
Alafu sasa umekaa umenyeshewa. Hiyo ni unaweza fika hata US ukiwa msick.
Yeah, bana.
Umefika tu huko, want Obama care, you guy umefika huko.
Isikia ira si citizen.
You guy umeenda
You guy, you guy si citizen.
Free medical health care.
You guy umeenda comment ya Obama care, you guy. As long as ni ya Obama, you guy inakujali.
Tiwe hizo bana.
Sababu.
Ai.
You guy iko na nini tu. But so hizi raya zilitokea zikireject hiyo salo. But nyinyi mnasema hamzitrust. Mimi nafikiria ni we instill the fear of God in them.
As far as I can throw them, you guy.
Hata kama nyinyi mnafikiria hizi raya just shuka. You guy, ile kitu ile happen on the 25th of June 2025, ita go down in history, you guy.
2024, yeah.
2024 ita go down in history, you guy.
Yeah.
Raya ziliingia pale jo. Tunaitanga David Chege Street. Mimi siku hizi naita David Chege Street, you guy. Fuck Parliament Road.
Really?
You guy, eh?
Okay.
Using the spirit of Rex Masai, you guy.
You guy tuliingia pa kalinuka design ingine, wale wa Kenya waliingia pale, hiyo itabaki kwa historia.
You guy kalinuka.
Yeah.
Because unajua inaweza come, unajua tuwezi jua vile future itakuwa.
Yeah.
Maybe hawa sio watakuwa wanyama style watoi wetu wataneed pia kurise.
Yeah.
So watakuwa wanaangalia mabuda zao ama mabradha zao wabigi walifikanga parliament. So pia hao watafika. Unajua lazima kuna raya za kuanza.
Yeah.
And then maybe sasa hao watasema sisi hatudai parliament. Tunaenda State House, you guys.
Yeah.
Na itakuwa kama Sri Lanka. So utapata ile ita inspire wasee wengi sana because hata zile photos zilikuwa hapo nimeona wasee wamezisave. Kila kitu wasee wamesave, wasee wanasave hizo ma moments. Kama mimi nimekwambia mimi picha zangu you guy. Nafikiria kuweka kwa frame you guy. Ziweke tu kwa ukuta you guy.
Freedom fighter.
Freedom fighter.
Yeah.
Nataka uniziweke tu kwa wall moja you guy. Hapo juu, do you remember this day? Wakenya wengi wako proud.
Do you remember? Yeah.
Najua pia wewe uko proud you guys sababu ya kuwa hapo.
Yeah, mi niko proud, niko proud, niko
Yeah.
Wale wasee walikuwa tao hiyo time wako proud because at least hiyo moment ilifanya gava ikapunguza kiburi kidogo tu.
proud. Yeah, kidogo you guy.
Zakayo alishuka kiasi.
Yeah.
You guy ndio uone jo Ishongwa jo na post picha 1 a.m.
1 108. 108.
You guy 108 a.m. jo. Alafu unajua saizi kajulai kameanza kuteswa, kuna njeve hiyo time.
Hope this finds you well.
Hope this finds you well. Alafu ni zile za just like Muthoni, I love you Mr. President.
You're in this together.
Alafu unajua ni different. Kuna I love you Ruto na kuna I love you Mr.
Yeah.
President. So utapata ile imeandika I love you Ruto, then iko like no, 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 I love you Mr.
Mm. I
President. Hizi raya unajua nashindwa nazo, like you are a legislator. You guy, unajua in a perfect system, Rapture we ni president, mi na Ian ni MPs, we owe you nothing.
Yeah. Mm.
Si tuko hapo kukukeep in check whether umetusaidia kuingia ama zi. Hatufai kukusupport just cause.
Mm.
Inafaa kuwa ira inaitwa Rapture imeamua tupunguze bei ya medicine.
Yeah.
Yes, Rapture ameamua kutoka leo maji watu watakuwa wakilipa twice.
Mm.
Tuko zi buda, we are there to keep you in check, not to make you happy.
Mm.
Hizi raya ziko pale atiki mpaka Muthoni jo anasema I love you, kwenda huko mpaka ile raya kale ka bilionea kakula iko nene, what are you saying?
Make you happy. Mm. Maku massage you guy. Mm.
Noga the first time tulibonga juu ya Muthoni ilikuwa na hii raya, sijui kama unakumbuka 2009.
Yeah, but tumecheck. Mm.
Unajua mi memory yangu aga factor musa vitu mob, but hiyo sijaisahau. Ni ile time alikuwa mpeleka hiyo bilionea Alikuwa amemfikisha kotini, alafu akapatiwa settlement ilikuwa ya 300,000 per month.
Yeah, nakumbuka. 300,000.
Hiyo plus keja plus hiyo ilikuwa ya kuspend tu. Haiko ina dojo inaitwa Goge, Pius Goge.
You guy, Muthoni jo amekuwa akiishi soft life.
Amekuwa akiishi soft life.
Before Gen Z, Muthoni alikuwa soft life. Hata before millennials.
Yeah, alafu unajua vile alikuja na Adopter Light jo, 'cause a big shout out to Adopter Light, 'cause raya za iko nini zili Adopter Light hapa juu.
Zili adopt light
Ilikuwa juu ya Muthoni, yeye ndiye alianzisha hiyo. Alitengeneza nayo dojo, raya za gava zikasema zi. Yeye ndiye alifanya hizi ma ads wasiutembea usiku wanaona ma ads wana lights, ilikuwa ni yeye.
Si ndio hata nini Kanjo ikaanza kumtax sasa mpaka ikakuwa maybe wakae chini wakule pamoja.
Yeah. Yeah, wow.
Yeah.
Yeah, so Muthoni amekuwa kinini but
Amekuwa, lakini amekuwa akichoma vibaya sana.
yeah.
Niko 100% sure. Unajua ni mtu wa ODM. Niko 100% sure hiyo position yake kuna madha anaidai.
Yeah.
Because alichoma. Unajua hiyo chama, nilisikia wakisema as long as ulikuwa hizo mayes nini nini.
Oh, wanamrecall.
Yeah, wana recall,
Si umeona hiyo statement? Anarecalliwa pia
Sasa sijui, wacha tucheki.
Sijui walisema ni 6 members of parliament.
Yeah. Usikie kuna mamember of parliament jo uko jakani jo, alafu una try
Yeah.
Si umeona wanarecalliwa you guy.
kugo.
Niliona statement jana. So yeye pia sidhani kama ako na bahati.
Yeah. Okay. Wacha ni check.
But yeah. But hiyo nini, one thing naweza kubaliana nini na this wakireject salary ni I cannot also fail to recognize the fact that pia wanajikeep in check. Sahi hata ukienda kunini bili yote kiproposiwa, unajua hata sahi you see I think we start seeing an end to this extravagant kama pen za 150K,
Bills, yeah.
Yeah.
kiti ya sijui 1 point something million, unacheki
Unakumbuka wheelbarrow za milioni 100 jo? Ziliuma watu.
those wheelbarrows.
Yeah, yuko Bungoma jo.
Zilikuwa Bungoma? You guy, wheelbarrow.
You guys, sahi zile vitu zote.
Before wheelbarrow ya kina Ruto, hao walikuwa na hiyo wheelbarrow.
Yeah, walikuwa na wheelbarrow.
Zile vitu zote ziko shipped, you guys, sahi. Hey, unajua kuna watu wanatetni.
Yeah.
Kuna mtu niko sure sahi alikuwa ameitisha carpet ya
And then nimeona kuna raya zina call for movement change ikue wana expose sasa kama unawakuwa ma ministry.
Yeah, kumekuwa na hiyo.
Umecheki watu wakuwe whistleblowers, ndio unajua kuna vitu mob si hatujuagi. Kama unajua kuna kabill kanapitishwa chini ya maji, tuambie mapema jo.
Yeah, tuambie. You guys, vile umesema hivyo jo, kuna kamseka North Eastern jo, alikuwa anaenda kulaunch event fulani hoteli.
Eh? Eh. Eh.
Raya za North Eastern zilimwambia jo, utajua ujui. Hii raya ili launch kitu kwa ofisi.
Eh. Eh.
Yeah, so it's starting to work. It's starting to work.
Walai bilai Jericho.
Inaweza kuwa inafaa hivyo watu waseme jo.
Alafu, yeah, ulicheki story ingine jo? Nikiwa interrupt kidogo, mlicheki story ya kuna boy fulani alikuwa arrested, inasemekana alikuwa na handle stolen property worth 37 million. Hiyo ni property gani?
Siku
Ni property gani? How can you just hold?
Alafu akapatiwa bond, alipatiwa bond ya 10 million. Wasa walizusha online. Unajua saizi bond imepelekwa wapi jo? Bond saizi ni 150K jo, ama a cash bail of 200,000. Like acha ujinga jo.
Acha ujinga. 37 million.
Hey. Na saa hiyo akina Obado
Unless ni gold.
vile aliiba 2 billion, unajua aliambiwa atoe bond ya pesa ngapi? 8.7.
Million.
8.7 million. After kuiba 2 billion. Wewe umeiba.
Shit.
Hiyo si ni unapata teketeke na unaendelea na maisha yako.
Yeah.
Yeah.
Like, oh, alafu hii property ya 37 million ni nini? You get. Tuende hata kwa supermarket. Mi ni raya ya OLED, eh? The most expensive OLED naweza pata ni 1.2 million. Nitaibeba nikitoka nayo. So alihandolaje property ya 37?
Easy. 37 million. It doesn't make sense.
Lakini property gani?
Si ma diamond na vitu kaa hizo. Za
Sino nakwambia jo.
Unless ni it was liquid cash.
kuwa ni ma diamond, mama gold.
Yeah.
Tuseme na si supermarket moja. Sema aliingia hii akachukua.
Na in foreign currency, in pounds.
In foreign. Check. Yeah.
Hivyo inaweza kuwa.
It doesn't make sense. That was exaggerated.
Yeah, so but wasomezusha, so hizi kuzusha zetu zinasaidia.
Yeah.
Like na wase wasikafikirie just 'cause it's online haina power, because I think hiyo ni kitu pia tumekam kudharau online because tuna believe it only has to be in the streets. In the streets we have to know if we are going to go on the streets, it has to have the public goodwill.
Yeah.
Lazima ikuwe the message ikuwe clear, isikuwe occupy State House. That's ambiguous, sindio? Ikuwe occupy a registration center. Hiyo nimekuwa nikiinsist, occupy a polling station. Like hiyo siku kila mtu jo tutokee to vote. Wacha voting iendelee mpaka usiku.
Yeah.
Acheki.
Wacha hata kama watajaribu kusanya,
Occupy ni
Wacha wasanye, but si tuonyeshe wewe ulisanya.
upige kura, lakini umepiga kura.
Na mse wa, 'cause uzuri wa Chebukati ni Chebukati alionyesha you can go against the executive. So who's the next Chebukati? Huyo mtu lazima ajue The same way huyu msee ali defy, pia yeye anaweza defy.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Na tupatie the rightful winner.
Yeah.
Na hii kitu cheza, usemaga cheza, cheza kama fala.
Mm.
Mnaweza kuwa hapo, yes, there are places without network and we are going to do nini.
Mm.
You guys are sita usiku nisha announce ni nani. Unacheza ni? Results ikikam tu ni tunazirelease tu, tunazirelease. You guys.
Na hii raya kama kuna vile sisi kama Wakenya tunaweza mchangia arelease akiwa majuu.
Nani?
Sio commissioner you guy.
You guy hakuna place anaenda.
Mm.
Wakenya
Abaki tu hapa.
You guy unaja hapa hivi.
ukitupatia results, unajua kile happen, tension will rise
Mm.
Mm.
juu results chukua long.
Mm.
Yeah.
Ukiamua kuna announce hizo results by saa 7 usiku, you guy kuna kitu ina happen.
Mm. Mm.
Unaambia tu ase network iko Kenya.
Mm.
Kwanza mimi naweza toa zile maclues.
Mm.
Thank to the president of the Republic of Kenya.
Mm.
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 As you can see, the infrastructure is very good.
Yeah.
Let's give a hand. You guys, results zitakuja haraka.
Mm.
700 votes zinachukua how long to count?
I'm seeing, yeah. I'm seeing a lot of wase wakivote in their hometowns.
Mm.
Yeah.
Like this wase wenye unajua kuna wase wengi waga like, hey, niko job so mi nitaenda West, mi nitaenda sijui wapi, nitaenda wapi.
Mm.
Naona wase wakipeleka this wokeness back to their ndio act like hizo ni raya zenye zita protect the accurate numbers.
Ocha. Mm.
Yeah.
I think after nini the tallying, after no, after the voting imeisha, watu utakuwa unasikia nini kwa polling station, 1 2 3 4, raya zisign, eh?
Mm.
Yeah, alafu mnatuma vile nimekuwa nikiambia wase official tallying
Mm. Mm. Mm.
Toma ta ta ta
center John Cyprian Nyakundi jo, rushieni raya.
Ah, you guy unatuma kama last time. Last time nakumbuka ilikuwa ni Githare. I think ni Githare. Raya zilikuwa na ile taya. Si unajua ile nini ya nini you guy. Raya
Koroboi.
Ile taya pressure.
zilikuwa nayo jo. Zinasema stima ikipotea, raya zilikuwa zimeshika jo.
Yeah.
Stima ikipotea tuko sawa.
Yeah, alafu kama unajua uzuri saizi you guys Starlink iko jo.
Unajua hizo raya hupoteza stima usiku eh? Eh.
Yeah.
Yeah, Starlink iko.
Eh. Aha.
Hata gava izime nini.
Internet.
Yeah.
Eh.
Ku Starlink si wasoko wasema wanataka kudu pia data ya
Ni satellite.
Eh.
satellite.
Eh.
Mm.
Wacha tutacheki kama hiyo ita happen.
Mm.
But hiyo ni kitu moja tuna look forward to. Lakini wasa keep the pressure.
Mm.
Alafu you guys jo, majuzi jo nishasema jo. Unaona nikisema jo Kawira Mwangaza ametulia jo.
Mm.
Mm.
You guys jo, no sooner had I news ikatokea.
No, yeah. Done. Yeah.
Sikia hiyo, Meru Governor Kawira Mwangaza appoints her husband Murega Baichu as Meru Hustlers Ambassador and patron Meru Youth Service.
Ai.
Hii raya si youth, kwenda huko.
You see, raya si youth. Hii raya si youth.
Iko hapo joka imeshikilia gita jo. Alafu ino kitu nasemaga, sometimes if you love your woman, hufai kumput kwa position kama hii.
Mm. Mm.
The only position ni doggy style, ikatandike kutoka nyuma.
Mm. Mm.
Sa una kwa unajua hii ni ujinga.
Yeah, she can handle other positions. Yeah.
Mm.
Like kwani usitulie mtaani, tayari udem anashinda ama umadha amekuwa akininiwa, akiimpichiwa.
Mm.
Alafu unaleta hii ujinga ya appointers.
You guys, unajua hiyo youth jo inatoka kwa bedroom jo.
Yeah.
Mm. Eh, siamini huko miaka 40.
Unaipepeta kuipepeta.
Again inapepetwa design. Hey, hey, siamini.
Yeah.
Eh, you guys, hata wacha nikupatie Ministry of Youth. Eh, lakini yenyewe hizo za spouse zinafaa ziishi. Sio ndo kitu president amesema juzi mpaka ya mabibi anatoa.
Ayo amechoma.
Na huyu anakuja kuweka ingine.
Yeah. Hii raya jo iko na za ovyo jo.
Kuweka spouse.
Kaza nataka kuimagine vile the president had a long night jo karibu na Rachel jo. Eh? Kuzika jo vile kwa enjoy yase jo. Rachel na jo ilibidi jo a make an immediate call jo, adungie Benny Hinn jo, amwambie jo, I'm sorry.
Mm. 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 Mm.
So you guy call kwa nafikia ati Benny Hinn amekula bure.
Eh.
Alafu ama pastor jo pia amejam jo.
Eh.
Kusema jo budget ya State House ya mapasta pia inabidi ipunguke jo.
Eh.
So saizi kama walikuwa wanaendaga pale wanapatiwa 100K each.
Mm.
Saizi wanaenda pale wanapatiwa tu 5K.
Mm.
Sasa umetoka Bomet.
Mm. You guys wataacha kukemea.
Umetoka Sotik.
Mm.
Wataacha kukemea mapepo.
Yeye anajua Sotik.
Mm.
Mm. These are so thick, yeah.
Yeah jo. Yeah jo. Yeah. Mi najua lakini nishaendaga Sotik jo.
Eh.
Kuna kuanga na Sotik remand prison you guy.
Mm.
Mm, mm.
Hapo ndio Buddha alikuwa jo. You can nakwambiaga jo, mimi ningekuwa an American rapper, ningekuwa my
Yeah.
Ai, ai.
daddy was a thug.
Mm. Eh?
Ama zile, what do you know about seeing your dad behind bars, nigga?
Mm. Mm.
That's why I'm dropping these bars.
Alafu, Ian, what do you know about seeing your mother selling marijuana, nigga?
Eh?
You guys really shall leave that shit.
Just Texas eye.
Yeah.
Ai, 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 ai.
Yeah.
Ai, ai.
Like it's interesting, Joe.
Your daddy was behind bars.
Mm.
That's why full of bars.
Yeah, man. That's that shit.
Yeah, man. Mm.
Nyaka.
It's serious, you guy. It's serious. Mm.
Mm.
So Wase wametoa ni Directorate of Criminal Investigation. Sasa wamechapa a remix wakaekezi wa makarao zilidedisha wase. Kuna makarao wengine mushindagwa nao kwa ukarao alishut wase na tear gas whatever.
Na tear gas canister.
Hizo ndo raya.
Ah.
Nakumbuka kuna kitu moja nani alisema, anaitwa Watenge. Kumbuka Watenge akisema most of our makarao wakishamaliza job au chizi, like au waga na mental health problems kali kabisa, kuza huwezi dedisha wase hivo na ukue okay forever, especially wase innocent.
Ukuwe normal, yeah.
Najua ujakuwa umededisha thegi, that's one thing. Alafu number two, je, kumbuka nani huu mse Rashid huu mse alidedishaga ule boy, ulicheki alikujiwa baadaye.
Yeah.
Yeah.
So hizi raya zinafikiriaga utakujiwa one day, president atatoka.
Atakujiwa. So unajua hiyo raya ilichapa ile raya yako, beshte yako.
Yeah.
Ule Ondivo. Unajua ndiye alichapa nayo canister.
Zi haikuwa ndivyo, ni boy fulani anaitwa, I think ni David, alikuwa kwa nini, alikuwa kwa show ya, yeah, alikuwa kwa show ya nani, zi.
Haiko Ondivo? Oh. Ule alikuwa anaonesha hapa kwa chest. Mimi niliona ni kama Ondivo, you guy.
Ondivo alikuwa hapo but haikuwa yeye. Huo boy alienda kwa show ya Obinna, acha nicheck jina yake, alikuwa anaitwa nani? Huo boy alikuwa anaitwa nani? Journalist fulani jo, alienda kwa show ya Obinna. Acha ni try kucheki jo, but saizi mafala lazima wajue jo, these things will catch up with you. Usijidanganye hapa hatuna dedisha wase.
Kama huyo karao mwenye alikuwa na hiyo shati ya blue, huyo ile kitu inaenda kuhappen, system kwanza inaenda kumseparate na Orezo, because unajua wase wamemshikanisha na Orezo, of the office of the president. System inaenda kumseparate na Orezo and then anaenda kudedi you guy. Hata kama si sahi, but eventually watam eliminate. Unajua unaweza kuja ubonge, ukikuja kubonga unaona kama sasa vile kwa Tenge waga anafungua roho.
Yeah.
Yeye pia akuja kuwe podcaster. Ndiko kitu kama 10 years.
Yeah.
Anze kufungua roho you guy.
Huo boy anaitwa Dominic, I think ni Dominic Chalo if I'm not wrong. Anaitwa Dominic, huo boy alifanya interview na Obinna.
Oh.
Waswanza check out hiyo interview yake jo. So mafala kama hawa wanafikiria they'll get away with this shit forever.
Ah, huyu anaenda kuwa na maisha mbaya.
Yeah.
First of all, hiyo position yake ya office of the president inaenda kutolewa. Unajua hizi vitu zikishatulia, Orezo anafanyanga ma reshuffle zake. Hata cabinet anaweza reshuffle, atoe raya za kuchoma, akina Ndio anaweza tolewa.
Yeah.
Unajua sasa ni kutufurahisha.
Yeah, mi ndi naeza mtoa haraka.
Unajua sasa ni kutufurahisha ndio imebaki.
Yeah.
So umeona vile akina Cheruiyot wanabonga mpaka wanasema I'm sorry, wana apologize. So hiyo labda ni kukaribisha raya kandi.
Hata ma t-shirts, yeah.
Unajua mimi nataka ichujwe. Juu mimi najua itafungua roho Twitter. Itafungua roho you guy.
Aitongea mbaya.
Zi itatuambia siri ya gava. Masiri za gava zile walikuwa wanaongea kwa ofisi. You guy ndiye anakaa kuzisema zote.
Guy jo, hizo ndo zinazafanyaga unauma sana. You guys hizo ndo zinafanya utest cotton haraka jo. Akina you guy utakuwa hapo juu umetest jo.
Unajipata
You guy, unaona hiyo trip mlienda majuu. You guy, tutafunguliwa roho. I remember. There was a 200 million check. I was there when the president was given.
We are easy nini jo.
Yeah.
But tutaendelea of course kuchekicheki hizi ma politics tuone ni nini. But one thing tunaweza sema, for every Kenyan, be politically involved. Usiwahi jidanganya, politics is important.
Yeah.
As I keep saying, the only reason na watch Iko Nini because of the politics. Mimi, Ian na Rapture, by mistake tuende to shoot hii show in Kigali, Rwanda. Itakuwa the last time umewatch hiyo show. Hata tutaweza kuiupload, na that's because of the politics.
Yeah.
Yeah.
If you are to do this in Uganda, we'd also disappear. If you are to do this in Tanzania, we'd disappear.
Nusu pia, yeah.
And that's because of politics. Politics is very important. So ifanya mtu yote akudanganya, politics is important. Na lazima tubaki tumesema a big thank you to the giants whose shoulders we stand on. And that's the Kenyans who fought for all this in the 90s.
Yeah.
They had to go through hell ya Moi for us to have that.
Yeah.
And through that pia lazima tu shout out waseka kina David Chege, Erickson Chalo. Erickson Chalo ni mse alikuwa amerapiwa na flag ya Kenya.
Yeah.
Whatever mlifanya, this was not necessary. You didn't have to die, but mlidedi fighting for a better Kenya. Unajua mother kama Margaret, kwani Margaret Obuya?
Yeah.
Cause Dr.
Doctor.
Margaret Obuya. Cause ulicheki ude mwingine clip yake iko ina go round, ule alienda akaambia makarao nataka kusaidia wale wase, kikarao kikamwambia usijali, we'll kill even more. Ulicheki hiyo?
Ah, nicheki hiyo clip. Ule daktari ule.
Yeah, that's the sort of country we are living in. So everyone who's out there fighting for a better Kenya, thank you. Sindio?
Thank you.
Pia sisi watatu, we went out on the streets.
Yeah.
We did our part. Mtu wote asiwahi kuambia you are a coward for not going to Any place, as long as umetokea tao, even if it's for 2 minutes, umetokea ukashout, afu ukaingia pahali ukaenda, you did that 2 minutes.
Yeah. You did that, yeah.
Yes, that 2 minutes was enough.
Ile ndege ilikuwa huko juu, whoever it was hired from, if kila mtu ali abstain kutokea tao for like 2 minutes, haingeona wase.
Yeah. I ain't gonna say.
Like me, you, everybody who showed up alifanya serikali saa hii ndio wana
Kila mtu, of course, pia na wale
Yeah.
reject pay
Yeah,
maentertainer pia
rise.
waka reject.
wale, unajua kuna maentertainer wengi walikuwa hizo area.
Yeah, a big shout out, man.
Maentertainer wote unajua wale walicome through sababu ilikuwa time poa, tulionyesha at least hawa watu wengine pia wadogo.
Yeah.
Next time kunaweza kuwa na bili ingine mbaya kama wanataka kujiongeza mishahara. Tuseme tunatokea kwa street, hiyo bili iangushwe.
Yeah. So yeah, so hivyo ndo tunamalizia tukiambia wase come we go chant down Babylon one more time, si ndio?
Yeah.
Yes, sir.
Yeah, so kama kawa, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Ekanene.